Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na mdogo wake na Yesu.
Shalom, shalom ndugu msikilizaji unayetupata saa hii. Hapa nipo katika viwanja vya kanisa la Urejesho wa Masika Tanzania kwa mdogo wake na Yesu, na ni siku ya kwanza ya kongamano la urejesho. Wewe uko Katoro, uko Geita, uko Mwanza, unaweza ukatupata hapa kwa mdogo wake na Yesu, na nikukaribishe ikiwa ni siku ya kwanza kabisa. Hapa tumeona watu wakipokea nguvu ya kurejeshewa vile vilivyoibiwa, na niko hapa na watumishi wa Mungu wametoka ibadani, na tusikie kile ambacho wamekipokea siku ya leo. Baba pale, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima? Kidogo hapo usogee, Watanzania waweze kuona na kusikia kile ambacho umekipokea siku ya leo. Karibu sana, na itapendeza sana watu wakisikia kile ambacho kinatokana hapa kwa mdogo wake na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu, sisi hatujambo.
Ndiyo, unaitwa nani?
Naitwa Elia Misana.
Elia Misana. Hapa ni siku ya kwanza kabisa ya kongamano la urejesho, na wewe naamini umekuwa mmoja wao aliyehudhuria kwenye kongamano hili.
Amina.
Kwanza umejiandaje kurejeshewa vile ambavyo umepotea?
Nimejiandaa vizuri na nimejiandaa kiimani.
Ndio. Sawa.
Ninaamini Yesu atanirejeshea kila kitu kilichoibiwa kwenye maisha yangu.
Amina.
Kupitia kongamano hili ninaamini kila kitu kinaenda kurejea.
Kinaenda kurejea. Ndugu msikilizaji, unavyotufuatilia hapa ni kwa mdogo wake na Yesu, na ni kongamano la siku 4 likiwa limeanza siku ya leo. Watu tunaona wakirejeshewa, watu tunaamini watarejeshewa vitu vingi ambavyo vimeibiwa kwenye maisha yao. Lakini pia unawaambiaje wale wanaokusikiliza kwa sasa hivi?
Mpendwa msikilizaji, wewe unayenisikiliza wakati huu au wewe unayenitazama, nikusii usikose katika kongamano hili. Ili kongamano limebeba uzima wa maisha yako. Yupo mtumishi wa Mungu ambaye katumwa na Mungu kwa ajili ya matatizo ya watu. Ili kongamano la urejesho linaenda kurejesha kila kilichoibiwa katika maisha yako. Hivyo usikose. Inawezekana amani imetoweka kwenye ndoa yako, hauna furaha kabisa na mkeo au mumeo. Fika mahali hapa katika kanisa la Urejesho wa Masika Tanzania, utarejeshewa kila kilichoibiwa.
Amina, amina sana, ubarikiwe sana mtume.
Amina sana. Amen. Amina, amina.
Anawakaribisha sana, nami nizidi kuwakaribisha. Uko na mimi Dismas Joseph mwana wa nabii hapa kwa mdogo wake na Yesu, na tunaona matendo makubwa Bwana akiyatenda kupitia mtumishi wake. Hivyo na wewe usibaki na matatizo. Ukiwa umeibiwa afya yako itarejea, umeibiwa tumbo la uzazi, umeibiwa mikono ya kufanikiwa, njoo kwa mdogo wake na Yesu hapa utarejeshewa. Nimwone baba mmoja hapa tena, naye pia ameshiriki ibada ya kongamano la urejesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Amen. Hapa tuko live kabisa, Watanzania wanatusikia na kukuona pia. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Pastori Donald, mtoto wa mahali hapa.
Pastor Donald. Amen. Ni siku ya kwanza ya kongamano la urejesho. Wewe umejipangaje kurejeshewa au kupokea vile ambavyo vimeibiwa aidha kwa muda mrefu, umejipangaje?
Kwa kweli kupitia kongamano hili nimejipanga kiimani.
Ndio.
Naamini kupitia kongamano hili nitarejeshewa vitu vyangu vingi vilivyoibiwa.
Amen.
Aidha pengine wakati nilikuwa hata sijajua kama nimeibiwa, ila sasa naamini kupitia kongamano hili nitarejeshewa.
Amina.
Amina.
Hapa msikilizaji, unavyotupata tupo katika viwanja vya kanisa la Urejesho wa Masika Tanzania. Hivyo na wewe tukukaribishe uweze kufika hapa, ni kuanzia majira ya saa 8 kesho tunakuwepo hapa. Kwa hiyo sibaki na matatizo ulionayo wakati yupo mtu wa Mungu wa kuyatatua hapa Katoro. Nikukaribishe baba, nikukaribishe mama, na Yesu mtenda miujiza atatenda muujiza kwenye maisha yako. Lakini pia usiache kufuatilia ibada za mdogo wake na Yesu. Andika mdogo wake na Yesu mtandaoni, utaona vile Bwana anavyotenda mambo makubwa kupitia mikono ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana.
Amina, ubarikiwe pia.
Unawaambiaje labda ndugu zako wengine wanakusikia, wanakuona huko?
Wanaonisikia na wakaribisha kwenye kongamano hili.
Ndio.
Haimaanishi umbali sio kikwazo, lakini unapokuwa na imani Changamoto yako itaisha utakapokuwa umefika katika nyumba takatifu ya mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana. Pembeni yangu hapa yupo dada mmoja hapa, niweze kusikia naye kile ambacho